Nitakayofanya sio kwamba ni mimi kama nitakuwa miujiza kama ya Mungu, ila wao ndio watanipa kero zao na mimi kero nitazifikisha kwenye full council halmashauri. Kwa hiyo kule nitaomba kutokana na kero zao, siwezi nikasema wana shida ya maji mimi nikawaletea gari au trekta. Kwa hiyo naamini kila nitavyorudi kwenye vikao vya halmashauri nitarudi kuja kusikiliza matatizo yao na mimi nitakuwa nawapelekea kwenye vikao vya halmashauri.
Asante. Lakini pia leo nilikuwa ni zoezi la uchukuaji wa fomu. Baada ya zoezi hili kuna nini ambacho kinaendelea?
Hapa kinachoendelea, kesho majira ya saa 2 nitatoka kwenda kujaza fomu wilayani, na ninashukuru katika uchaguzi nimekwenda kile chumba cha wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata, kwa maelezo waliyosema, nafikiri hata uchaguzi uliopita hawajafanya hivyo, kwa sababu wamesema tukajaze fomu na kama hatujaelewa sehemu wametupa ruhusa turudi tukaulizie kwamba hapa pana tatizo gani. Kwa hiyo naona utakuwa uchaguzi huru na wa haki.
Kwa upande wangu nimeshuhudia PA zote kuanzia ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nimeona umati mkubwa wa watu ambao wamefurika katika kuunga mkono. Naamini una deni kubwa la kuwalipa endapo watakupa ridhaa. Mimi sina mengi sana kwa sasa, nikiripoti kutoka hapa Michenga, nilipota wako George Paul Mhonye. Usisahau kufuatilia Michenga TV online, lakini pia subscribe na kutoa komenti yako ili tuone mambo mazuri yanayoendelea. Asante.